Wazima. Nilihubiri siku moja tena redio ninafikiri pale, nikasema kuna tabia zingine Biblia inasema huko nje wako mbwa, anasema wazinzi na mbwa. Sasa mbwa sio hizi zinazobweka wako, yani wana tabia za mbwa. Sasa sio mbwa, wamepitiliza. Mbwa haiwezi kumpanda mbwa mwenzie mwanaume mwenzie, lakini mwanaume sasa hivi mwanaume mwenzie anampanda. Na hii tabia ninayowaambia imeingia mashuleni, sekondari, vyuoni. Watu wanajificha vichochoroni na kwenye vyumba na kwenye mabafu, wanafanya mambo ya ajabu. Halafu hao watoto useme watatimiza ndoto zao. Unaweza ukakaa unajiuliza maana yake nini? Kisaikolojia, yani kiuhalisia tu kwamba binadamu ambaye ni mwanaume hawezi mwili wake ukaamka kwa mwanaume mwenzake. Sasa hawa wanaume ambao anaamka mwili wake unaamka kwa mwanaume mwenzake wakoje hao? Kama sio shetani hapo ni kitu gani? Yaani ukiona wewe mwili wako unaamka kwa mwanaume mwenzio, wewe shetani. Sasa tunaona huruma, yaani nasikia uchungu hasa kwa watoto, hata ambao sio wangu, ni watoto wangu. Na wazazi wanapeleka watoto wanasomesha, lakini vitu ambavyo wanaingiziwa sio wanaingiziwa na walimu wao. Kuna watu wanapendwa na wengine walishaathirika kabisa na haya maswala, hawezi kuoa tena. Nimesema shule ikifunga, nataka nionane na watoto wote, tuwasaidie watoto wetu. Zamani ulikuwa unasikia yapo Tanzania, wengine ni wanaume za watu, waume za watu, lakini anaenda kugeuzwa kuwa mke. Na nyie wamama ndio mlitakiwa mpige vita sana hii kitu. Sasa wanaume wakioa wanaume mtaolewa na nani? Yaani kuna dhambi zingine zinafanyika hata Mungu hajafanya, hata mnyama hajafanya. Sio muda wangu wa kuhubiri, lakini haya na uvumilivu unanishinda, lazima angalau niwadokezee kidogo. Lakini siku ya siku nataka tuchambue Biblia. Mtu anayemlawiti mwanaume, Biblia inasema kwamba apigwe na mawe. Mtu anayelala na mnyama, Biblia inasema kwamba apigwe na mawe. Lakini leo watu wanasema ni haki za binadamu. Yaani kuoa mwanaume mwanaume mwenzio ni haki za binadamu. Hiyo haki ya binadamu imetoka wapi? Wanageuza mambo, wanapindua pindua mambo. Isaya alitabiri, alisema dunia kuvunjika, kupasuka, inalewalewa, inawayawaya, mzigo wa dhambi itaanguka.
Imevunjika, imepasuka, kama
Anasema na wakuu wa dunia wanadhoofika. Wakuu wa dunia ni viongozi wakubwa tuliowategemea, wamedhoofika kwa sababu wameshindwa kukemea hili jambo, ndio kudhoofika. Kwa sababu viongozi wakubwa, wafalme, marais, hata nchi za nje wangekemea hili jambo, lakini hawawezi kukemea. Labda huko Tanzania.
Kwa sababu nchi za wenzetu huko wengine waishapitisha mambo ya ushoga, kitu ambacho ni aibu kabisa. Tukazane kusali. Sasa ikiwa mpaka wachungaji wanaendekeza ushoga, atakiwa waokoa watu nani? Wako mpaka wachungaji wengine wameingia kwenye mambo ya ushoga, kwenye mambo ya kusagana, dhambi ambayo imepitiliza, maanake wanamkosoa Mungu. Jamani, waleteni watoto wenu kanisani. Unamwacha tu mtoto ovyo ovyo anazurura zurura na nini, anaenda kufundishwa vitu vya ajabu. Na akiharibika huyo mtoto humwezi we mama, hata we baba humwezi huyo mtoto akiharibika, ni shida. Utasema bora nisingezaa. Kuna faida gani ya kuzaa kama mtoto umezaa anafanya mambo ya ushoga? Pana mtoto hivi, unanielewa? Unanielewa? Au kazaa mtoto wa kike ameingia kwenye mambo ya kusagana, pana mtoto? Si nikuombea tu, kama abadiliki bora afe tu aende. Unaposoma Biblia kuna wakati fulani Mungu aliruhusu wana Israeli, mtu wa hivi piga na mawe, mtu wa hivi piga na mawe. Alikuwa anaumizwa. Adamu amepatiwa mwanamke, anasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ataitwa mwanamke, akafurahia. Leo watu wanabadilisha kwamba Mungu alikosea kumuumba mwanamke, angeumba wanaume watupu. Ndio maana yake kwamba Mungu alikosea kumuumba Adamu, kwa hiyo angeumba wanaume watupu. Vitendo kama hivi havikubaliki. Vitendo vichafu mpaka shetani mwenyewe anakuwa anashangaa, alafu anafurahi watu wanapomuudhi Mungu. Anafurahi, Ibilisi anafurahi. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Leteni watoto wenu kanisani, sio waharibike baadaye waanze kutusumbua sisi. Mkabidhini Bwana Yesu watoto wenu, waleteni kanisani. Acha kuwapa chansi tu ya kuzurura zurura huko. Elimu ziko za ajabu kwa mtaani. Kuna watu sasa hivi wanalia hawakujua watoto wao wamejifunza saa ngapi ya mambo, waishaharibika. Kijana wa kiume amebadili maumbile, amebaki tu anajamba jamba tu. Mara hajauma hajafanya nini? Mavi kinyesi kinamtoka kwenye suruali. Si umemfungulia ya? Mungu ameweka breki hapa, gongo la mboto hapa. Sasa wenzako wametoboa. Unabaki tu pwa pwa. Alafu mtu anasema ninaisha huko anakuharibu. Kuna ushetani. Alafu kitu kingine, wenzetu kule wametafuta kila njia za kupunguza wanadamu duniani. Kwa sababu mtu akijifunza ushoga hataki kuzaa, kwa watu hawataongezeka. Na hawa wakijifunza kusagana hawatataka kuzaa. Maana mwanabinti atamchukia mwanaume mpaka basi amezoea kusagana. Ni mbinu wanatengeneza kupunguza watu duniani. Walitaka kutuua kwa njia ya madawa ya majira na kadhalika. Wamefaulu, wengine wa vizazi vimekufa na wengine vile hakuna kuzaa na nini. Sasa wameona haitoshi, bado watu wanaongezeka kwa kasi. Wamefundisha mwanaume na mwanaume walalane, maana hawatazaa, hawatapata mimba.
Fikirini nyie, mkawaite wanawake wajuao kuomboleza, tena wafanye haraka, waje haraka. Taifa letu linaangamia. Na nyie wamama mnaambiwa jifunzeni mambo ya Mungu, wafundisheni mabinti zenu kuomboleza, wafundisheni neno la Mungu. Sasa mnasema kisasa kisasa, wameleta kisasa kingine cha kuoana wanaume kwa wanaume. Sasa ni kisasa au kishetani? Sasa wasiye kumlazimisha Mungu ahukumu dunia haraka. Watu bado hatujala humu duniani. Bado hatujala mema ya nchi. Au nyewe mmetosheka? Au nyewe mmetosheka? Kumbe mpaka Mungu anaruhusu corona, kuna ushenzi mkubwa unafanyika. Kuna magonjwa Mungu mengine anaachilia tu. Mungu anatulinda, hata wapulizia anga lote hivi yatawarudi wenyewe. Lakini lazima tuonyeshe msimamo. Hata wachafue hewa yote ya Tanzania waimwagie corona, sisi hatufi. Kamuulize Yona ndani ya tumbo la nyangumi kama alikufa. Ndivyo tutakavyoishi. Kisha tunatoka huko. Mwenye haki wangu akisita sita, akisita sita. Hapa nimeongea kidogo, nakuja siku nyingine. Takuja kuongea siku nyingine. Kama kuna mtu anatamani mambo ya ushoga hapa, bora tu ufe maumbile yako yafe kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu kwenye kanisa la House of Prayer anatamani ushoga na nini, tunaua maumbile yake kwa maombi. Hatukupigi sindano wala nini, tunakukausha. Kuna dhambi zingine zimepitiliza na zimepindukia. Jamani, kusali ni kuzuri. Unajua kusali kunapunguza maasi.